Karibu katika channel hii ambayo utajifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito lakini pia na mtoto mchanga. Kuna maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa kwamba je, mjamzito anaweza kutumia asali bila kuleta shida yoyote? Ni kweli kwamba mjamzito unaweza kutumia asali vizuri bila changamoto yoyote, tena ina faida kubwa sana. Kama ni mara kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kupata update za afya za kila siku. Sasa swali hili kuhusiana na kwamba mama mjamzito anaweza kutumia asali au la, ni kwamba kama nilivyosema mara kwanza, asali inaweza kutumika katika kipindi cha ujauzito bila shida yoyote. Nasema kwamba kuna aina mbili za asali. Kuna asali ambayo inaweza kuwa imechemshwa au maandalizi yake yalitumia moto, lakini pia kuna asali ambayo maandalizi yake ni kwamba toka kwenye zega au kwenye mzinga haijawahi chemshwa. Tunasema kwamba ni asali mbichi kitaalamu. Sasa asali ambayo ni mbichi ni nzuri zaidi kuliko asali ambayo iliweza kuandaliwa katika mazingira ya kuchemsha. Asali ambayo ni mbichi, wakati mwingine kunaweza unatakiwa kuchukua tahadhari, kwa sababu inaweza ikawa na mchanganyiko wa mbegu za bakteria fulani. Kuna mbegu za bakteria fulani ambayo tunaita ni Clostridium spores ambazo zinaweza zikawemo, na mwisho wa siku kama mtu ataweza kula zinaweza zikapata access, wale bakteria wakazaliana tumboni wakapata access kwenda kwenye mfumo wa fahamu, na mwisho wa siku wakaleta shida, wakasababisha labda ukapata ukaparalyze katika hiyo sehemu ambayo imepata athari. Kwa hiyo kwa mama mjamzito unapotumia asali ni vema kuweza kutumia kwa tahadhari, lakini asali ni nzuri sana kwa mama mjamzito na unaweza kutumia. Mojawapo ya faida kubwa sana za asali ni kwamba asali inakuongezea kinga katika mwili wako, kwa sababu tunasema kwamba yenyewe ina antioxidant, lakini pia inaweza kuua baadhi ya vijidudu. Lakini pia asali tunajua kwamba kwa wale ambao wanapata kiungulia na vidonda vya tumbo huwa inaweza katibu hali hiyo unapotumia asali. Lakini pia asali inaweza kusababisha wewe ukapunguza uwezekano wa kupata baadhi ya allergy fulani. Kuna watu wanakuwa na allergy fulani fulani. Lakini pia asali inawezekana kwa kuongezea nguvu katika kipindi chako cha ujauzito, kwa sababu unajua kwamba ina sukari nyingi, wakina mama wajawazito wanakuwa wanachoka. Kwa hiyo unapotumia asali inaongeza uwezekano wa wewe kuhakikisha kwamba unakuwa unapata nguvu katika kipindi chako cha ujauzito. Kama nilivyosema kwamba mara kwanza kwamba sasa ni kiwango gani cha asali ambacho unatakiwa kutumia kwa siku? Kwa siku unatakiwa kutumia angalau vijiko 3 mpaka vijiko 5 bila kuleta shida yoyote. Sasa asali ambayo tumesema kama mbichi kwamba inaweza ikawa na wale wadudu au ikawa na mbegu za wale wadudu ambao tunasema kwamba hata ikiwemo wakiingia tumboni kwako wewe mama mjamzito, basi huwa hawawezi waka access kwenda kwa mtoto, kwa sababu huwa hawawezi wakavuka kwenye kupitia kondo la nyuma kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo kwako wewe haina shida, lakini asali inapotumika kwa mtoto ambaye yuko chini ya mwaka mmoja sio vizuri kabisa kumpa. Kwa hiyo mtoto mchanga au mtoto yoyote yule ambaye yuko chini ya mwaka mmoja haruhusiwi kupewa asali, kwa sababu inaweza kuleta shida kama kutokana na wale bakteria au mbegu za wale bakteria, basi wana uwezo wa kwenda kuzaliana tumboni, kwa sababu kinga ya mtoto iko chini, na wakaleta shida, mtoto akapata paralysis au akaleta shida nyingine mbalimbali. Kwa hiyo usimpe mtoto chini ya mwaka mmoja asali, labda kuanzia miaka 2 na kuendelea. Sasa tumesema kwamba asali unapokuwa unaitumia ni vizuri sana uhakikishe kwamba usiichanganye na maji ya moto. Mara nyingi kuna baadhi ya enzyme, baadhi ya vimengenyishi, kuna baadhi ya faida ya asali utazikosa kwa sababu ya kuichemsha au kuiongezea joto kali kwa ajili ya lengo fulani, labda unataka kuichanganya kwenye chai. Lakini pia tunasema kwamba asali usiichanganye na vitamini C au vitamini D kwa sababu zina mtindo wa kuingiliana na mwisho wa siku ufanyaji kazi wake unakuwa sio mzuri. Inawezekana wa vitamini au wa changamoto kama hiyo. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako kwa wakati wowote ule. Karibu sana.